Angalia mimi vile natumia dakika zangu, sipitishi. Wewe tu ni vile tu unasumbua. Sasa ni hivi. Umetoa andiko ndani ya Wakorintho wa kwanza 15:9. Naomba urudie andiko hiyo, alafu nyinyi nyote msikie. Soma haraka haraka. Changamka dakika zangu tatu.
Wakorintho wa kwanza 15:9.
Kwa 9. Hey.
Maana mimi ni mdogo katika mitume.
Hebu sikia. Mimi ni mdogo katika mitume. Sasa wewe uniambie, jiwe ni dogo katika jiwe, si jiwe? Hiyo nafikiri imekufa kifo cha mende. 36:13 Qur'ani. Swali yangu natoa hapo.
36:13
36:13 Qur'ani. Sikia swali yangu. Na ninaomba ukuje ujibu hiyo. Yaani ukisema mimi ili ni jiwe dogo katika jiwe, halistahili kuitwa jiwe, imekuwa si jiwe. Soma hiyo.
13.
Anzia 13.
Nawapigia mfano wa wakazi wa mji mmoja hivi, wajumbe wa dini walipoujia, tuliwapelekea wajumbe wawili wakawakadhibisha, basi tukawazidishia nguvu kwa mjumbe wa tatu.
Ndio. Simama. Hawa wajumbe watatu waliotumwa katika mji fulani, tunaomba tujue wajumbe hao ni akina nani na mji huo ni mji gani. Kwa hizo vitabu ziko hapo, hata kama uko na gazeti ikusaidie kuja. Sasa mimi nataka kujua hao mitume watatu kwa majina yao kwa hizi vitabu, na huo mji tujue huo mji ni gani kwa hizi vitabu. Njoo.
Paulo alisema mimi ni mdogo katika mitume. Angekomea hapo tungesema yeye ni mtume mdogo mdogo. Tunaelewa vizuri sana eh? Yaani ni mtume mdogo mdogo. Lakini akaendelea akasema hiyo udogo wangu ni hivi, sistahili kuitwa mtume. Maana yake kuanzia leo ndacha koma kumuita Paulo nani? Mtume. Kwa hivyo hiyo imekauka na imeeleweka. Paulo hastahili kuitwa mtume, anabaki mtume wa uongo mdogo mdogo. Basi. Mtume wa uongo mdogo mdogo hastahili kuitwa mtume. Hiyo imeeleweka. Wewe ndacha, acha kuwadanganya Wakristo. Hiyo imefahamika. Rudia sasa 33 aya 36 aya yake ya 13 Qur'ani. Soma hiyo. Anauliza hawa ambao Qur'ani imewataja walitumwa kwa mji ni kina nani? Mji huo unaitwa nani? Ndio aliuliza, hakuuliza? Soma sasa.
6:13 inasema, nawapigia mfano
Naam. Kwanza huu ni mfano, sikilizeni vizuri sana
wa wakazi wa mji mmoja hivi,
wa wakazi wa mji mmoja hivi.
wajumbe wa dini walipoujia, tulipowapelekea wajumbe wawili,
Mungu anasema tulipeleka wawili
tukawakadhibisha,
anasoma mambo yake huyu,
wakawakadhibisha,
wakawakadhibisha, wakawakataa, yani hao mitume wawili.
basi tukawazidishia nguvu kwa mjumbe wa tatu.
Basi kisha akatuma mwingine watatu.
Wakawaambia, kwa nini sisi tumetumwa kwenu? Wakasema, nyinyi si choche, ila ni watu kama sisi, wala Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema hakuteremsha chochote.
Naam. Tulia, aya imeisha haijaisha?
Haijaisha.
14 sio?
14 imeisha.
Imeisha hiyo ni 15.
15 haijaisha.
Ndo malizia.
Nyinyi mnasema uongo tu. 16.
Bastolia. Kuanzia aya ya 13 mpaka ya 15, yule aliyesikia jina Paulo mkono juu. Hakutajwa. Pili, aliyesikia mji yoyote mkono juu.
Hakutaja. Mungu, sikilizeni, Mwenyezi Mungu ametaja na hakutaja jina ya huyo mtu na hakutaja jina ya mji. Anachofanya huyu ni kuongezea maneno yake. Pili, hao, sikilizeni, hao waliotumwa walikuwa ni Waislamu kwa sababu ni Allah amemtuma, tena ni Qur'ani imesema. Na kama ni Paulo akija kusema ni Paulo, atuambie Paulo alisilimu wapi na jina lake la Kiislamu ni gani? Sawa sio sawa? Yesu anasema ni Paulo, mimi nasema hakutajwa jina. Sasa kama ni Paulo, kwa kuwa hawa ni Waislamu na Uislamu ndio umefundisha ni Qur'ani, ingekuwa ni Biblia tungesema ni Paulo, ingekuwa Biblia tungesema ni Paulo kwa sababu mwandishi ni mpagani, tungekubali. Lakini kwa sababu ni Qur'ani, ambayo Qur'ani hii imetaja kila kitu, Qur'ani hii ni maneno ya Mungu. Lau kama ni Paulo aje hapa, akisema ni Paulo atuambie alisilimu lini, jina lake la Kiislamu gani, na nyinyi mbona hamumfuati Paulo Muislamu mkawa Waislamu? Imebaki dakika ngapi nimtengeneze?
Jibu swali wewe.
Mbili. Sasa mbili. Mimi nimesema hivi, nisikize, jibu ni hii. Qur'ani haikutaja jina lake. Nisikizeni, Qur'ani haikutaja jina lake. Na kama yeye atakuja kusema imetaja, na kama imetaja atuambie yeye ni nani, na huyo ambaye anamtaja amesilimu lini na amekuwa Muislamu tangu lini, atueleze.
Tusikize jibu, ndio hii Qurani, ndio hii Biblia, ndio hii. Jibu iko hapo.
Kwa sababu Qur'ani kitabu ya Waislamu.
Si lazima ngoje yeye akujibu.
Sasa sikiza, imebaki dakika mbili nimtengeneze. Dakika yangu mbili nimtengeneze, dakika zangu
Naam.
Kuwa mpole, kuwa mpole.
mbili. Hoja nyingine aliyoweka, hebu Mathayo 24:24 anzia 23.
24:24. Kitabu cha Mathayo kinasema,
Naam.
kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana Yesu anasema watatokea Wakristo wa uongo, manabii wa uongo.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza
Kumbe Paulo aliyefanya ishara na maajabu amepata kuwapoteza. Endelea.
hata yamkini wateule.
Kumbe Paulo amekuja kupoteza watu, ndio mafundisho ya Yesu. Nafikiri kwa hapo nimemaliza. Haya, njoo tueleze nani.
Wakristo, Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza imedhihirika wazi ya kwamba yeye hajui. Hajui. Maana amesema ya kwamba andiko limefika hapo, wala halijataja mji, wala halijataja ni akina nani. Sasa mimi nauliza ala, kama haujataja huwa unafanyaje? Chukulia hiyo Qur'ani ya Kiswahili iko chini 6:55. Kwani wewe hata hela mwenyewe umjui?
6:55.
55. Ala hata kama hajataja pale anatumia njia nyingine ndio ujue. Soma sikia.
6:55.
55.
Subiri kidogo niipate. 6:55 nimeipata sasa.
Hebu soma.
Na namna hii
Sasa sikiliza, na namna hivi
tunaieleza aya hii idhihiri haki,
tunaieleza aya ili idhihirike wazi haki
na ili njia ya wokovu ibainike.
funika. Kumbe aya inakuwa imeandikwa alafu inaelezewa. Ala ikielezea inadhihirika haki. Kwa maana sasa aya haijataja, tunauliza ala ameelezea aje? Soma hiyo Kiingereza kwanza aya.
Ya Kiingereza verse 13.
Hey. Hey.
Set forth to them by the way of a parable the story of the champion, the story of the companions of the city.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Behold, there came messengers to it.
Hey. Wakatuma mitume kwa huo mji.
When we first sent to them two messengers, they rejected them.
Ehe. Aya, soma sasa maelezo.
Maelezo yake.
Inasemaje?
Many of the classical commentators have supposed that the city referred to was Antioch.
Ehe. Kwa hivyo Qur'ani imesema seta ilikuwa gani?
Antioch.
Ilikuwa nini?
Antioch.
Na yeye amesema hajui.
Ajui.
Kwa hivyo ni mtu hajasoma vitabu.
Vitabu.
Nilikuuliza kwa vitabu hiyo iko hapo, hata kwa gazeti tuambie. Chukua hiyo Qur'ani nyingine iko chini, tuone kama inakubali. Hiyo nayo inakubali sasa kwa Usifunike hapo kwanza, sijamalizana hiyo umechukua.
Iliyo chini.
Haya, soma chini pale maelezo ya nani?
Baadhi ya wafasiri wanasema mji huo ni Antiokia.
Ya wafasiri Mji huo ni nani?
Antiokia.
Mimi nimejibu kwanza mji ni Antiokia. Sasa nimebakisha kujibu waliotumwa hao ni akina nani. Chukua hiyo Qur'ani yenye ameshika kwa mkono.
Qur'ani aliyoshika.
Fungua ukurasa mwingine sasa. Haya, soma hapo chini. Mji huo hao waliotumwa ni akina nani?
Inasema where Paul and Barnabas say.
Ehe. Ati
Where Paul and Barnabas say.
Kwa hivyo wale mitume waliotumwa wawili kwanza, alikuwa wa kwanza anaitwaje?
Paul.
Na mwingine akaitwaje?
Barnabas.
Na wameitwa mitume wa nani?
Wa Mungu.
Waliotumwa mji unaitwaje?
Antiokia.
Ambaye Paulo alifanyaje?
Alitumwa.
Kwa hivyo Paulo ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Kulingana na kitabu gani?
Korani.
Ukiona mtu anakataa Paulo ni Muislamu ni nani?
Kafiri.
Sasa akawa ameingia akasema ya kwamba kwa maana Paulo amesema ya kwamba yeye ni mdogo katika mitume asiyestahili kuitwa mtume. Unaona, yani ya kwamba anajishusha. Paulo anasema mimi ni mtume miongoni mwa mitume wakubwa. Yeye anajinyenyekeza. Bwana, vipi wewe? Korani hujui, Biblia hujui, gazeti hujui, masikini wa Mungu utasaidia nani wewe? Mwalimu wangu, Wakorintho wa kwanza 1:1.
Naam.
Soma hiyo.
Wakorintho wa kwanza 1:1.
Ndio.
Biblia inasema
Ehe.
Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo.
Paulo Wakorintho wa pili 1:1.
Wakorintho wa pili 1:1.
Ehe.
Wakorintho wa pili 1:1.
Ate nani?
Paulo mtume wa Kristo Yesu.
Maliza. Wagalatia 1:1.
Wagalatia 1:1 inasema Paulo Paulo mtume, si kwa mtume wa mwanadamu,
Inasemaje? Ate nani? Ehe. Maliza. Ehe.
wala kutumwa kwa mwanadamu,
Wala si hivyo. Soma vizuri.
wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba.
Maliza. Na nani? Kwa hivyo Yesu Paulo ametumwa na nani?
Yesu Kristo na Mungu Baba.
Na nani? Kwa hivyo Paulo ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Kila Mkristo kuja ngumi. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mubarikiwe.